Ya habari kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema halmashauri za wilaya, miji na majiji zitakazoshindwa kukusanya mapato yake kufikia asilimia 80 iliyojipangia zitafutwa mara moja.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa nchini ALAT mjini Dodoma, na kuahidi kuwa kwa sasa serikali inatazama mienendo ya uvujaji wa mapato ya halmashauri. Tuungane na mwandishi wetu Idi Maalim kwa taarifa kamili kutoka Dodoma.
Migogoro ya ardhi itakayotokana na maeneo yenu ni aibu kwenu kwamba hamkujajipanga.
Siku ya pili ya mkutano mkuu wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa ALAT mjini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano anaalikwa kuufungua rasmi. Majaliwa, pamoja na kuonyesha kuridhishwa na utendaji kazi wa halmashauri nchini, yako baadhi ya mambo ambayo hayampi raha. Kubwa ni utaratibu mbovu wa ukusanyaji mapato ndani ya halmashauri. Agizo lake ni hili.
Serikali hatutawaacha mamlaka ya serikali za mitaa katika kujitafutia mapato maeneo mbalimbali. Katika kipindi hiki cha mabadiliko tutalazimika pia kupeana elimu ya mabadiliko yaliyojitokeza ili pia na nyie muweze kujua tunachokibadilisha ni nini, kinalenga jambo gani, na wewe una nafasi ipi kwenye mabadiliko haya. Na katika hilo nataka niseme, halmashauri yoyote itakayoshindwa kukusanya mapato yake kwa asilimia 80, huku nikijua wengi mnakwenda wengine mpaka asilimia 100 na kitu, lakini mlikadiria vibaya. Nataka mkadirie vizuri, na halmashauri ambayo itaibuka kukusanya chini ya asilimia 80, tunayo sababu ya kuifuta tu halmashauri hiyo.
Kuhusu migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikiibuka katika maeneo mbalimbali nchini na hivyo kuwa sababu ya uhasama baina ya wananchi, Waziri Mkuu Majaliwa anaona uko udhaifu ndani ya halmashauri kupitia watendaji wa mamlaka hizo za mitaa.
Migogoro ya wafugaji na wakulima ni kwa sababu ya mipango mibovu mlionayo nyie wenyewe. Kama mlitenga ardhi kwa ajili ya mifugo na mnajua ardhi mlioitenga ni ya mifugo 1000, kwa nini mnakubaliana kuwa na mifugo zaidi ya 1000? Wale ziada watakwenda kwenye ardhi nyingine, iwe ni ya kilimo au kwenye makazi ya watu. Nendeni mkasimamie kuondokana na migogoro ya ardhi, iwe baina ya mtu na mtu, shughuli na shughuli, kwa maana ya kilimo na mifugo. Hilo ni jukumu lenu, waheshimiwa wajumbe.
Mapema mwenyekiti wa ALAT Taifa Gulam Hafiz Muqaddam ameeleza kuwa changamoto zinazozikabili halmashauri zake ni pamoja na kunyimwa mamlaka ya kukusanya baadhi ya kodi, kutokuwa na mamlaka ya kuajiri na hata kuchelewa kupelekwa kwa ruzuku.
Utekelezaji wa miradi kwenye ngazi za serikali za mitaa umeendelea kukumbwa na changamoto nyingi. Changamoto kubwa katika eneo hili ni kuchelewa kwa upelekaji wa ruzuku na taarifa muhimu kwenye serikali za mitaa ili kuwezesha utekelezaji wa miradi kwa wakati uliopangwa.
Ili kukabiliana na baadhi ya kero hizo, naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo anaamini kuwa ukusanyaji mapato kielektroniki utakuwa mwarobaini wa yote hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii miongoni mwa changamoto nilivyosema awali, ukusanyaji wa mapato, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumejielekeza kwamba tutahakikisha kuhakikisha kwamba tunatoa maelekezo na usimamizi mzuri, halmashauri zetu ziweze kutumia mifumo ya elektroniki, ili mradi mwisho wa siku ni kwamba waweze kukusanya mapato vizuri, waweze kuwahudumia wananchi vizuri.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.